Welcome back. Now, the cost of living is rising every day, pushing many into poverty and even homelessness, contributing to the ever-increasing number of street families here in the country and contribute that number. Of course, this is a report by a reporter, Husna Mohammed, who visited Githurai in Nairobi County and met a group of street youth popularly known as Chokora, who are striving to reform and change the course of their lives through waste collection and cleaning the environment. Here's that story.
It is said that earth provides enough to satisfy every man's need, but not every man's greed. With the rising environmental pollution in Kenya, street youth in Githurai have started a movement of cleaning the environment as a source of livelihood. Life is unpredictable usually. We don't know exactly what tomorrow holds. Many of the street families did not expect living on the streets because, like anyone else, they have their own dreams and ambitions in life.
By the time nilikuwa 10, nilikuwa orphan, fully orphan. Wazazi wote walikuwa wamede. So mi nikakazana nikamaliza class 8. So there was an organization ikanilipia, nikaingia SEC, nikafanya mtihani, but again kwa hiyo organization mimi na anti yangu kukaingia mambo ingine juu anti yangu hakuwa anataka mi nikae hapo, alikuwa anataka ni mtoto wake aekwe. So hapo vile nilikuja nikaona hakuna relative yeyote ako karibu na mimi, na nilikuwa najua life ya Nairobi. So si mimi wa kukuja huku nikaanza kuingia kuhustle nini nini. When I was 18, 19 years nikapata familia, nikaoa. So tumekaa na wife tukazaa mtoi mmoja bana, life ikakuwa ngumu, ikabidi saa kila mtu ameenda his way, yani akaenda kando, mi nikabaki huku. So hivyo hivyo, sa unajua sasa huyo ndo mtu bado nilikuwa nimebakisha, at least alikuwa ananipeaga hope ya maisha. Juu huna wazazi, hauna mtu yeyote anatakaga kujua juu ya life yako. So ikabidi ni kuanza madawa sasa juu ya stress na mambo zingine mingi.
So tumehustle, tukaamua ni aje tunaweza kaa chini na tujengane sisi juu tunang'ang'ana wote ground. So si tukaamua kwanza tuanze kucheza ball, at least fitness irudi. So tukacheza ball, tukacheza ball. Kwa hiyo harakati ya kucheza ball, tukakuta tumeamua tutakuwa tunachangia mtu, tutatengeneza merry go round. Merry go round hii design, tukisha hustle jioni 20 bob tunapea msee mmoja.
A 2018 national census estimates that there are 46,639 street persons, with the majority age between 10 and 34 years, in which 72.4% are male and 27.6% female. Of these, children aged below 19 comprise of 15,752. 56% of the children aged below 5 years are orphans. The counties with the highest concentration of street persons are Nairobi with 15,337, Mombasa 7,529, Kisumu 2,746, Uasin Gishu with 2,147, and Nakuru County with 2,005.
Na tuambie mtu yeyote ako huko nje akiona hawa vijana wako huko kwa njia ama mademo ama nani, any street kid, usimchukulie ati sijui huyu mtu ni mbaya nini, hapana. Huyo mtu kuna akili yake, huyo mavazi ndio imechafuka na mwili, lakini akili yake haijachafuka. Huyu mtu ni mtu ukimwambia enda hivi ataenda. Ni mtu anasikia. Maybe wengi kama mimi sana kuambia for the last like 20 years or 15 or 18 years sijakuwa na mzazi yoyote ya kuniambia enda hivi na hivi.
Big Family is a group of 30 members of Reformed Street Youths.
Tumeregister community based organization ndio at least pia gava tujue tukue legit. Unajua saa tukiwa kaa street family huku kuna venye watu wanatuona kaa ile design. Sisi ni wale watu marginalized sana, yani wale watu wanachukuliwa kaa bure sana kwa society. But si tunajua si tunafanya role kubwa juu yenyewe mtu mchana yeye anatupa tu takataka hii Nairobi na ajui itasafishwa aje, unaona.
These are like-minded friends juu Kenya wamepitia, hata wewe ndio umepitia. So hata ukiwa na shida na uko katikati ya watu wako na shida kaa yako, you don't really feel it.
Many street families rely on garbage collection for a living. They collect waste which they sell to brokers.
Broker wametufinyilia for long sana ile design. Ndio tulikuwa kazi, lakini ile kazi ni kama mtu ana manipulate labor yako, mtu anafaidika na labor yetu juu tuna collect, then Ile price anatulipisha, kama tuseme for example ukicollect kilo 10 za plastic, ile price anakulipisha price ya chini, ndio yeye akienda kuuza huko kwa kampuni apate profit.
Unabeba number plate, ukifika mahali ukichoka unauza tu hapo na bei yoyote tu. Si tunataka tuweze kutengeneza pato ambalo linatusaidia wakati huu na kwa wakati wa kizazi chetu kijacho.
Rose Kerubo, the founder of the Ecotaka Solutions Africa, has taken it upon herself to train the youth from the big family on matters involving waste collection.
Just explaining to them the different types of waste, how they can segregate waste so that they get value out of it. I've connected them with different recyclers like Mr. Green, We Center, who are yet to come and buy waste from them at a higher price than what they've been doing.
Apart from the stigma and danger involved in waste collection, street families experience many challenges.
Unajua, apart from financial issues, bado kuna zile mental issues mtu ako nazo, na ukikuja pamoja, zile mambo wanatuonyeshanga na kutuambia ni vitu za kukupea hope, at least unakaanga ukijua maybe tomorrow life can come.
The project is made possible by Ecotaka Solutions Africa and Community Pope John 23rd Organizations. Pope John Organization has been working with street children in Githurai for more than a decade.
Mainly target yetu ni wale watoto wadogo, wale wako kwa school age, ili tuweze kuwarudisha kwa familia yao ama kuwapeleka shuleni or in our children home. But then in Githurai you find a very different age. So we have also big boys, those who have wamepita 18 years old. Hatuwezi wasaidia kurudi shuleni, tunajaribu kuwasaidia where they are in the street, yani kuempower them so that they can change their lives.
Na mimi naweza taka tu tusaidike tu, tuache kukaa venye tuko sahii. At least tukuje tukue tofauti na si pia tusaidie watu wengine bado.
The main responsibility remains with the government to ensure street families make a living.
Ikiangaliliwa the next coming 3 years, street family wote watakuwa wako job, unaona? Na shida kubwa sana ya hawa vijana ni job. Juu wenyewe tukipata job na tu clean, tuseme for example kama hii kazi ya ku clean hizi mitaro za street, unaona, ku clean soko, unaona, vitu kaa hizo, at least gava ikiweza ingilia kati ilete kazi mtaani zenye zinaweza involve hawa vijana wa street, ile design tuna clean.
Environmental pollution is a chronic problem in Kenya. Roads, drainage system, and cities are full of waste. Therefore, it is important to find a sustainable solution that will enhance cleaning of the environment to prevent outbreaks of various diseases. Husna Mohamed, KTN News, reporting from Githurai, Nairobi County.